Ti, ti, ti. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Mwambie tu. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio. Tunafanya nini? Mwambie tena. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio. Ndio, Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Bwana. Watu wanamrudishia Yesu. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Bwana. Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ndio. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa miungu, ni wewe, mwambie Bwana. Yeah. Inua sauti mwambie. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa miungu, ni wewe, mwambie Bwana. Yeah. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa miungu, ni wewe, mwambie Bwana. Yeah. Uliacha enzi yako Bwana, Mungu wa miungu, ni wewe Yesu. Yeah. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa miungu, ni wewe, mwambie Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa miungu, ni wewe, mwambie Bwana. Yeah. Bwana wa mabwana, ni wewe Yesu, Mungu wa Vigelegele kwa Yesu. 1, 2, 3, 2, 3, 3, 2, Mbele zako. Baba, tuko mbele zako. Baba, tuko mbele zako. Tuko mbele zako. Weka mikono yako juu tumwabudu Bwana. Weka tu mikono juu kwa unyenyekevu. Baba, ninakuabudu.
Mungu hajakusahau wewe. Hebu sema tena, Mungu hajanisahau mimi. Kama unajiamini sema tena, Mungu hajanisahau. Piga kifua chako tena, sema Mungu hajanisahau mimi. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Yeremia. Yeremia ndio mstari wetu wa moyo. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likanijia kusema. Kichwa cha somo kinasema Mungu hajakusahau wewe. Neno la Bwana likanijia kusema. Hauwezi ukapeleka ujumbe kwa mtu ambaye unajua hayupo. Asubuhi nilisema unapomwambia kwenye ofisi yako, kama ofisi unajua ina mlinzi, ndipo unaweza ukatuma ujumbe kwa mlinzi, nitieni mlinzi. Huwezi ukasema nitieni mlinzi wakati hujui kama kuna mlinzi. Huwezi ukasema nitieni mfanyakazi wakati unajua kuna mfanyakazi. Huwezi ukasema nitieni fulani na wakati huna uhakika huna fulani. Kwa hiyo neno la Bwana likanijia, ule mstari wa 4, neno la Bwana likanijia kusema. Kwa hiyo manake mpaka neno linakuja kuna uhakika kwamba wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe ambaye upo ni wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linasema kabla sijakuumba. Sisi wengine tumeokoka tuna miaka 10, miaka 20, miaka 5, miaka 30. Wengine tumeokoka uzeeni tukiwa na miaka 50, wengine labda 70, inategemea. Kabla wewe hujaokoka, Mungu anakujua kabla hujaokoka. Kwa sababu anasemaje? Kabla ya kuweka tumboni anakujua. Achana na wewe umekuja kumjua baada ya kufundishwa kipaimara. Anasema kabla ya kuweka tumboni anakujua. Na alipokutoa tumboni amekutakasa. Amekuweka. Huyu Mungu aliyekuweka kuwa nabii wa mataifa. Manake kama Mungu amekuweka, kuna kazi amekupa. Kazi ambayo amekupa kuwa nabii wa mataifa. Sasa tuende taratibu, mtu wa Mungu. Kama Mungu ameniweka, ameniacha mpaka leo, kwa hiyo manake kuna kazi nataka nifanye. Ingekuwa kazi nimemaliza, ningeongea kama Petro, kama Paulo aliposema, kazi nimemaliza, mwendo nimeumaliza, nimepiga vita vilivyo vizuri. Kwa hiyo kama bado upo, manake bado wewe ni nabii wa sehemu ambako Mungu amekuweka. Na nimesema hakuna mtu ambaye yupo yupo tu, hakuna mtu ambaye yupo yupo tu. Yaani kwamba wewe yupo yupo tu. Biblia inatuambia katika Zaburi inasema hakuna hata unyasi mmoja usioukuza. Nyasi ziko nyingi, lakini zote Mungu ndio anayezikuza. Kama Mungu anatambua uwepo wa nyasi, je, wewe unyasi mmoja? Kwa maana hakuna unyasi hata mmoja usiokuza. Maandiko yanatuambia kwenye Zaburi, Mungu anajua kishindo cha sisimizi. Kama Mungu anayefahamu kishindo cha sisimizi, je, wewe uliye hai? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, sasa tunapoanza kuchambua, maandiko yanatuambia kwenye Nabii Isaya, nataka nipite hapo ili tuende kwenye ajenda ya pili. Kitabu cha Nabii Isaya 49 mstari wa 15 na 19. Isaya 49, 15, 16. Maandiko yanasema hivi: je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tunataka tuendelee. Biblia inatueleza kwamba mwanamke anaweza akasahau. Biblia ni ilivyoeleza. Na katika daraja kubwa ambalo Mungu anatutofautishia, kama mwanamke anaweza kubeba ujauzito miezi 9 akaenda kujifungua kwa operation, Biblia inatuambia huyu mwanamke anaweza akasahau huyo mtoto, na tutaendelea kuelewa huko mbele. Anaweza akasahau, lakini Biblia inatuambia hivi, Mungu hawezi Kwa sababu amekuchora kwenye vitanga vya mkono wake, na kama amekuchora kwenye vitanga vya mkono wake, maandiko yanasema wewe kuta zako ziko mbele yake daima. Daima ni wakati uliopo na unaoendelea. Kwa maana yake wewe daima uko mbele za Bwana na wakati uliopo na unaoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunajua ni uhakika tunao watu ambao tumewasaidia, tumehatarisha maisha yetu kwa ajili yao, lakini wametusahau, ila sio Mungu. Tunao watu ambao tumetoa pesa zetu, tumetoa mishahara yetu, tukawasomesha, wametusahau. Wako watu ambao wamewasahau wazazi wao, waliwazaa wakawalea, wakawasomesha kwa miongo, wamekuja mjini, wamesahau wazazi wao, lakini Mungu, maandiko yanatuambia hawezi kutusahau. Wako watu ambao tumewatendea wema, tumewaletea vyakula hospitalini, tumelala hospitalini kana kwamba sisi ni ndugu zao, lakini walipokuja kuinuka wakasahau yale ambayo tuliwafanyia. Maandiko yanasema kabla sijakuweka kwenye tumbo, Mungu alikujua, na alipokutoa amekutakasa. Amekutakasa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kazi takatifu ambayo Mungu amekuweka ya kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Biblia inatuambia Zaburi ya 29 mstari wa 11, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Zaburi ya 29:11, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Sasa turudi taratibu. Mungu ambaye amekuweka, haupo kwa sababu ratiba yako haijatimia, haupo kwa sababu una watoto wadogo, haupo kwa sababu hujaolewa, haupo kwa sababu hujaoa, haupo kwa sababu wewe ni mkurugenzi, haupo kwa sababu wewe ni askari, haupo kwa sababu wewe ni mjane. Upo kwa kuwa Mungu ametaka uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wako wewe ujue Mungu yupo. Methali 15:3 maandiko yanasema macho ya Bwana yako kila pahali yakimtazama mbaya na mwema. Kwa hiyo wakati ukiwa mbaya na tabia mbaya, Mungu alikuwa anakuona. Wakati umebadilisha tabia, umekuwa mtu mzuri, Mungu anakutazama. Kwa sababu gani? Upo kwa sababu Mungu ametaka uwepo. Na kama upo kwa sababu Mungu ametaka uwepo, tunataka tuombe kitu gani? Kuna wakati mwingine Biblia inatueleza vizuri, Zaburi ya 23 mstari wa 4, nami nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Sasa turudi taratibu, Isaya mlango wa 7 mstari wa 7, maandiko yanatuambiaje? Anasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno gani? Waliotutabiria unalikuta Isaya mlango wa 8 mstari wa 10. Isaya mlango wa 8 mstari wa 10, angalia pale kilichoandikwa. Nataka usome kwa ushindi, uamini kwamba usikae tu kimpashana mpashana. Mungu aliye hai anafahamu uwepo wako kweli. Isaya 8 mstari wa 10 nasemaje? Fanyeni shauri pamoja nalo fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama. Malizieni, kwa sababu gani? Watu wenye Biblia, kwa sababu gani? Watu hawajiamini. Hilo neno mtakaloliongea halitakuwa. Kwa sababu gani? Hilo jambo mliokusudia kulifanya halitakuwa. Kwa sababu gani? Yeremia 29:11 maandiko yanatueleza, na yajua mawazo na wazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anakujua. Sasa nasema pamoja watu wametusahau, tunapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, kuna wakati tunapita kwenye shida kweli kweli, na ndio maana unaweza ukasema kama Yesu, Zaburi ya 91 ukasema Eloi Eloi lama sabakitani. Yaani kuna mahali unaweza ukapita ukasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mbona kama uko pamoja na mimi? Zaburi ya 91:12. Kwa hiyo kuna mahali unaweza ukapita ukasema Eloi Eloi lama sabakitani. Maanake kuna mahali unaweza ukapitishwa ukasema sidhani kama Mungu yupo. Kama Mungu angekuwepo nisingefanyiwa hivi. Kama Mungu angekuwepo kweli nisingetukanwa hivi. Kama Mungu angekuwepo kwa nini wamenijeruhi hivi? Mungu yupo na anajua kwamba wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni ile saa ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, kwa sababu Tena yu hai. Ayubu 19:25, nami najua mtetezi wangu yu hai, atasimama juu ya nchi, atanitetea. Anakutetea kwa sababu gani? Anajua upo. Hawezi akakutetea kama hajui upo. Anakutetea kwa sababu gani? Wapo walionena maneno ambayo hayatakiwi yawe, wapo waliofanya vitu ambavyo havitakiwi viwe, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoamini Mungu anawaona, Bwana asifiwe. Wanaoamini Mungu anawatazama, Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Mungu hajatusahau. Ni kweli watu wametusahau, wazazi wetu wametusahau kama hawajatuzaa vile, ndugu zetu wametusahau kama si hatuna undugu nao. Oh, watoto wetu wametusahau. Wakati mwingine wanasema mimi nitawaachia laana. Wewe usipambane kuachia laana, kwa sababu kila mtu yupo kwa kusudi la Mungu. Wewe usitazame kwa yule mtu mimi nasubiria, ipo siku ataingia kwenye 18 zako. Usitegemee, achana kuomba mabaya, acha kuomba mabaya. Wewe mtakie mema. Biblia inatuambia katika Mathayo 5, msilaani barikini. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuwabariki, maadamu Bwana hajatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio tunachojua kwamba tangu tumboni mwa mama, hata kama wanatuambia hatuna mbele wala nyuma, Mungu anajua na mbele na nyuma. Hata kama wanatuambia sisi ni wachafu, mchafu mkoge, sisi hatuna faida yoyote, hata tukifa hawatalia, wao hawatalia, lakini Mungu kitamsumbua. Biblia inasema Ezekieli 18:18, Biblia inatueleza Bwana, hivi unapata shida, nimemsaidiaje namna hii? Nimemsaidia watoto wote hawa, alafu niweka pembeni. Nimemsaidia huyu na form 1 hadi form 4, nilikuwa namnunulia vitu ndani na nje. Leo hii anasema nisimsumbue. Nafsi yako itapiga kelele, lakini Biblia inasemaje katika Waebrania 12? Tusiache kutenda wema, maana tumepewa nafasi ya wema. Sisi tunachojua Bwana aliyetupa uwezo. Hebu sema tena, Bwana aliyetupa uwezo. Kwa sababu Biblia inatuambia Zaburi ya 60:12, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, kwa maana tutawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Bwana, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Katika Zaburi ya 29:11 inasema Bwana atawapa watu wake amani. Mtu wa Bwana aseme amen. Anaamini kwamba Mungu atampa nguvu aseme amen. Na anasema hivi, atawabariki watu wake kwa amani, kwa hiyo watapewa nguvu. Katika Zaburi ya 104 mstari wa 5 anasema hivi kwamba mtakeni Bwana, kama sio 104 ni 105 mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo sisi tunapewa nguvu, alafu tunabarikiwa kwa amani. Waliobarikiwa waseme amen. Waliobarikiwa waseme amen. Nasema mchungaji, unasema nimebarikiwa vipi na kazi hapa nilipo sina mia. Kuwa hai na kumjua Mungu ni sehemu ya utajiri. Tunasema usije ukajua kubarikiwa ni kuwa tu na hela, pochi yako ikiwa imetuna ndio umebarikiwa. Wapo watu wana pochi zimenenepa lakini wamelaaniwa. Kwa hiyo kubarikiwa, kumjua Mungu. Nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo yake na wokovu wake. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno jioni ya leo, nazungumza na mwana maombi kwamba kumbe hata Mungu mimi ananisikia. Usije ukasema tu anamsikiaga tu Mwakasege, kumbe hata mimi Mungu ananisikia. Kumbe nabii fulani tulijiona ni furaha, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanaogopa, kumbe ni Mungu anazungumza nao. Watu wengine wanasema kuna watu wanaojifanya kama wanamiliki Mungu peke yao, na ndivyo walivyopandikizia watu wengine roho hizo kwamba wao tu ndio wanaweza kuzungumza na Mungu, wengine hawawezi kuzungumza na Mungu. Huyu mchungaji akisema jana Mungu akaniambia nifundishe somo hili, kesho huyu mama akaja kuniambia Bwana ameniambia mchungaji usifanye hivi. Sasa huyu aweza kaongea na Bwana, naongeaga na Bwana ni mimi. Utakuwa labda hujielewi maandiko yanasemaje. Mwanamke anaweza kasahau mtoto aliyemzaa. Kwa hiyo kila mtu ambaye unamuona na ambaye hujakutana naye, Mungu anajua uwepo wake kuwepo duniani.
Yote Mungu anaweza kuzungumza naye mahali popote. Anaweza kuzungumza naye hata ukiwa nyumbani, anaweza kuzungumza naye. Mungu hana mipaka. Anaweza kuzungumza naye hata ukiwa baa unakunywa bia, akazungumza na wewe. Anaweza kuzungumza naye hata ukiwa na kimada unakitongoza, Mungu akazungumza nawe papo kwa papo. Wakati unamtongoza akwambia, unajua mimi ni mke wa mtu, na wewe unasema labda Mungu anakuambia unajua yule ni mume wa mtu, yule mke anakuambia unajua mimi ni mume wa mtu. Lakini unakaza shingo. Pale ni Mungu alikuwa anakusemesha, angalia moto unaogusa. Ili kesho kila mapanga Mungu alishakupa taarifa kupitia kwa huyo kimada. Unajua mimi ni mke wa mtu. Ni Mungu alikuwa anakuambia unachogusa sio saizi yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wengine wameclaim labda Mungu akizungumza utasikia matetemeko. Mungu anaongea kwa sauti nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kumwelewa Mungu aliye hai na Mungu aliyetupa hizi siku 5 za maombi afekipa febeki. Lazima watu hata kama wanatuona sisi hatuna thamani, maadamu tunajua Mungu anatujua. Maadamu unajua raha iliyoje kukaa kwenye msalaba namna hii, unapata moja baridi mbele ya msalaba. Ni raha namna gani watu wanakuona hili liko tu kama itilimongo, halina mbele wala nyuma, lakini unajua mimi kwa Bwana. Bwana Yesu alifunga safari kutoka mbinguni kwa ajili yangu, sio kwa ajili yetu. Yesu alipotoka mbinguni kuja akakaa miaka 33 duniani, hailikuwa sio kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Kwa sababu Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, Yohana 3:16, hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muaminie, sio kila wamwaminio, kila muaminie, nafsi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kila muaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Sasa sitaki nikudokeze zaidi. Ninachotaka tuchimbe kwamba hata mimi huyo mtoto aliye tumboni, kwa sababu kabla hajawekwa tumboni Mungu anamjua. Mungu alipomweka tumboni, muda wa kumtoa alishamtenga na kazi yake. Ana kazi yake ya kufanya Bungo, ana kazi yake ya kufanya hapo shuleni, ana kazi yake ya kufanya hapo kwa kuwa diwani, ana kazi yake ya kufanya huko kwenye jumuiya, ana kazi yake ya kufanya hapo kwenye kanisa. Kila mtu Mungu alishamtenga kwa kazi. Kama Mungu amekutenga kwa kazi, maana anajua uwepo wako. Kwa hiyo kama wametusahau, tumetumikia hili kanisa miaka 10, wakina mama 20 wametumikia, hata kama hatuwasifii madhabahuni, Mungu anajua. Kwa hiyo ukasema mbona mama 20 mwenyewe katumika, hata wamnyanyuake pale mbele, hata wampigie makofi. Mungu, sisi tutakusahau mama 20, Bwana ataweza kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu kifanya kile cha Mungu, maadamu ulifanya kile cha Mungu, ndicho nachohangaika watu tukidake jioni ya leo, ili unapoenda kuomba ujue unaomba kitu gani, unaomba kwa kitu gani, kwa sababu wewe uliungana na wale wanaokudharau na wewe mwenyewe ukajidharau, wakati Mungu anakuheshimu sana. Uliungana na wale wanaokutukana na wewe ukajitukana, ukasema afu unajua hata mimi ni pumbavu sana. Mungu hajawahi kuumba jitu pumbavu sana. Kwa sababu gani? Someni Biblia inasema vizuri. Mwanzo 1:31 inasemaje? Tazama kila alichokifanya Bwana Mungu ni chema. Hajaumba pumbavu. Kwa nini wewe mwenyewe unajitafutia tu matatizo? Kila alichokifanya Bwana Mungu ni chema sana. Kwa hiyo maana yake amekuumba wewe ni mwema sana. Zaburi ya 8 mstari ule wa 5 amesema amemfanya mwanadamu punde kumlingana Bwana. Mungu kama ametupa nafasi hii jioni ya leo, yaani kama Mungu mimi najua ya kwamba, yaani ulishawahi kwenda kumsemea mtu ambaye huyo mtu amemkosea, ameshaenda kumuomba msamaha, ulishapata hizo bahati? Labda nyinyi hamjapata hizi bahati. Unajua nyinyi senti nyinyi. Unakuta sisi na wadogo zetu labda tumekula ndizi za kuiva huko, bibi ameficha. Sasa wadogo zetu wale wenye kiherehere, kila ukifanya kitu nenda kumwambia bibi, basi yaishe. Kila ukifanya kitu nenda kumwambia bibi, basi yaishe. Bibi yeye hajui, anajua kisukari chake kiko pale pale, kumbe sisi tushakipiga nusu. Kwa hiyo kila kitu gusa, mimi naenda kumwambia bibi, basi yaishe. Ulitaka nifanyeje? Anibebe hapa mpaka kule tunambeba. Kesho narudi kwa bibi. Kesho nikirudi kwa bibi, bibi na mjukuu wangu, bibi naomba unisamehe, juzi ile kuamkia jana njaa iliniuma kweli, nikala visukari. Ah, mjukuu wangu, kesho wewe unaomba sawa. Sasa kesho nikikutana nikikaa na yule, nibebe mpaka kule, naenda kusema kwa bibi, unabadilisha leo. Kasema Jeuri umepata hapo kwa sababu ushatengenezwa. Jeuri tunapata hapo, tunajua wao wametusahau, lakini Mungu anatukumbuka. Kwa hiyo potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wao wametusahau, lakini Mungu anatukumbuka. Ni sasa kwa hiyo anasema weka sema tu. Mimi naenda kusema ndio naenda hivyo, naenda kumwambia hivyo. So nenda au nibebe tu mpaka hapo mpaka hapo. Nisikubebe wewe nenda. Kitu gani kinakupa jeuri? Ulishaenda kufanya matengenezo, ndio kinachokupa kujiamini. Kitu gani kinatupa jeuri? Tunadundika hata kama ametusahau, kumbe Mungu anatukumbuka. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Sisi tunajua Mungu anatukumbuka. Pamoja na watu inaonekana kama maisha yametupiga ngumi, lakini bado Mungu anatukumbuka. Uweponi mwake Bwana, tumekaa uweponi mwake Bwana. Kazi yetu kusema katika kitabu cha Hagai 2, Bwana fufua kazi. Hagai 2, Bwana fufua kazi. Fufua kazi gani? Ya unabii ulioweka. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yetu. Usiige, na ndio maana hata jana nimekwambia hivi, usitoe sadaka kwa kuiga mtu, na wewe usije ukajifananisha kama anavyoimba Joeli, usije ukamwiga. Kila mtu ana cha kwake. Wewe imba sauti aliyokupa, anavoombea mwinjilisti, usije ukaiga, utapasuka kifua. Omba alivyopewa na Bwana. Kwa hiyo kuna wengine wameacha kile cha kwao, wanaiga vya wengine. Mimi napambana na cha kwangu kipi? Nafahamika, Bwana ananijua, Bwana anakujua. Jioni ya leo Bwana anasema hivi, tulikumbushe, tuojiane. Mama yako atakusahau, mimi Bwana nimekuchora kwenye vitanga. Haleluya. Mimi nimekuchora kwenye vitanga vya mikono. Huyo boyfriend kweli ameshakudilita hata kwenye WhatsApp amekutoa. Huyo amekutoa kwenye WhatsApp, Yesu hajakutoa kwenye msalaba. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Lakini hatujatolewa kwenye msalaba. Ni kweli wametufuta kwenye vinywa vyao, hatujafutwa kwenye vinywa vya Bwana. Ni kweli wametutoa kuwa karibu nao, hawajatutoa karibu kuwa na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wao wako mbali na sisi, Bwana yuko karibu na sisi. Biblia inasemaje? Yeremia 23:23. Mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu niliye mbali. Wao wako mbali, sisi tuko na Bwana. Wao hawatusemi tena vinywani mwao, sisi Bwana anatutamka kwenye kinywa chake, wewe ni mwanangu, wewe ni mwanangu, nimekuchora kwenye vitanga, wewe ni mwanangu, nimekuchora kwenye vitanga. Kila kitembea namna hii. Wametufuta. Anasema kabisa sitaki mazoea nao. Bwana anasema njoo kwangu. Hujasoma vizuri Mathayo 11:28. Njooni kwangu. Kwa hiyo tumepata wito wa kuja kwa Bwana. Na katika Isaya 1:18, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu. Maana tunatambulika mbele za Bwana. Hebu mwambie jirani, natambulika kwa Mungu. Mtikise kinagaubaga, mwambie natambulika kwa Mungu. Mtikise kwa namna ya Mungu. Hata kama yeye hakutambui, Mungu anakutambua. Hata kama hakupi heshima, Mungu anakupa heshima. Hata kama anakudharau, Mungu yeye anakupa heshima. Hata kama yuko mbali na wewe, Mungu yuko karibu na wewe. Karibu na wewe, wimbo namba 309, karibu na wewe. Kwa hiyo upo karibu na Mungu. Mtu mmoja mpigie Mungu wetu huyu jamani, kwa Yesu. Haleluya. Yeye anarudisha kigoda, cruiser inaingia. Anatoka, karibuni wageni, karibuni ba mchungaji. Unakumbuka mchungaji ulituombea kipindi kile? Mchungaji sasa hapo mwenyewe ana mawazo ajabu, anatuambia kipindi kile. Ana hasira hapo, kaongea na Yesu, ameona kama hajamjibu, kaachana naye. Kipindi kile, lakini nashukuru Mungu mambo yalikuja kwenda vizuri. Kwa hiyo kidogo tuna sadaka yetu. Anaenda kufungua kule mamichele, akutana kule maharage, huku anatoka mzee ana box. Yule mchungaji mwaka 81 alinunua gari akasimamishwa na hiyo dayosisi, sitaki kumsema. Kwa sababu ni maajabu mchungaji kuwa na gari na wakati askofu anategemea cruiser moja. Dayosisi nzima ina cruiser moja. Wewe mchungaji, sadaka za 150 umenunua gari, tupe maelezo kamili. Alisimamishwa muda wa mwaka mmoja yule mchungaji. Umenunua gari mwaka 81, umenunua gari, tupe maelezo kamili. Sasa tuachane na huko. Nachokueleza, yule mtu aliamini kwamba Yesu yupo, na ndio maana akampa kiti, akamwambia tuzungumze. Na ndio maana baada ya hapo mazungumzo tunaona majibu. Yuko wapi mtu anaweza? Tatizo letu sisi Tunaandika tu kama theluji. Ulishakumwita Yesu karibu. Wakati mwingine unaweza kumuuliza Yesu, mpaka lini hili jambo? Hii tabu mpaka lini? Unaweza kumuuliza. Yesu anaweza kukwambia mpaka mwakani, kwa sababu Ibrahimu aliambiwa mwakani mwezi kama huu utapata mtoto. Kwa hiyo utaendelea kuwa huna mtoto na mke wako hana mtoto mpaka mwakani. Kwa hiyo mpaka lini? Ambaye mwezi huu. Ukikaa na Mungu, kwa sababu Yesu anasema mimi siwaiti tena, mimi nawaita nyinyi rafiki zangu. Kwa hiyo unapozungumza na Mungu aliye hai, kwamba unajua Mungu anajua nipo, hata kama watu hawajui kama tupo, kwa sababu unaweza ukaenda ofisini kwa mtu ukakaa masaa mawili, akiwa anatoka ofisini, kumbe na wewe ulikuwepo hapa, na hata alishapelekwa kimemo, una mgeni. Lakini thamani anayokuthamini, thamani Mungu anayotuthamini ni kubwa sana. Unaniruhusu nikwambie kitu? Unaniruhusu nikwambie kitu? Sijafika mbinguni, lakini kibibilia mbinguni ni kuzuri. Hilo la kwanza. Shetani alikuwa yuko mbinguni. Isaya ule mlango wa 5. Shetani alikuwa yuko mbinguni. Sasa tuachane na huko. Kinachomvuruga shetani, anajua mbinguni ni kuzuri. Unajua kinachomvuruga shetani kitu gani? Kinachomvuruga shetani, anasema kule mbinguni ni kuzuri, alafu anasema hivi, naenda zangu kuandalia makao. Kwa hiyo manake kulivyokuwa kuzuri, sasa shetani anapiga picha hayo makao, huyu anaenda kuandaliwa yaliyo mazuri kuliko yale ambayo alikuwa anakaa mimi. Na ndio maana anatuvuruga kila siku, hataki watu wakae na Mungu. Biblia inatueleza Zaburi ya 133 mstari wa 3. Anasema ndiko Bwana alikoziamuru baraka. Anasema hivi, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yashukao ndevuni, ndevuni mpaka ndevu, chini ya pindo la vazi la Haruni, kama umande wa Hermoni. Inaposema pale yake mstari wa 3 anasema kwa maana Bwana ndiko alikoamuru baraka, alikoamuru baraka wale watu ambao wamepatana. Wamepatana watu gani? Mtu amepatana na Mungu. Maana tulipopatana na Mungu tumefahamu kwamba Mungu yuko na sisi, watu wa lango hili ambao tumejua Mungu yuko na sisi. Wengine anasema havinitishi wala havinibabaishi. Havikutishi kwa sababu gani? Kuna mahali unategemea. Huwezi kumtishia mbwa kwao. Mbwa akiogopa kwao ataenda wapi? Sisi tuko na Mungu, tunaogopa. Ukiwa hauko na Mungu unaogopa. Tofauti izionekane. Lazima tuonekane kwamba Mungu mimi ananijua, hata kama ushaonekana tukujui. Hata kama watu hawajawahi kutuambia asante, tunawasaidia usiku na mchana. Tuachane na hayo. Mungu anatujua sisi kwamba kwenye mkono wa Mungu kama unapata uwezo wa kwenda kuangalia, utakuta sura ya Mshukuru imekaa pale, utakuta sura ya Pepetua imekaa pale, kwa sababu wamechora kwenye vitanga vya mkono wa Mungu kwamba wako pale. Mungu anafahamu leo hii fulani yuko hapa, fulani yuko hapa. Ratiba zetu ziko kwa Mungu aliye hai. Wana maombi, Bwana asifiwe. Wana maombi, Bwana asifiwe. Sasa kitu tunachoenda kuomba, kwa sababu Mungu akitujalia huko tunapoingia kuna vitu tunaenda kutindua, kwa sababu huwezi kunyang'anya kama hauna harabii, si ndio? Huwezi kwenda kukamata mtu kama huna harabii, si ndio? Mimi najua Mungu anajua nipo, kuna vitu nimeibiwa, na lazima kwanza nikajiconnect vizuri na Mungu ili napoenda kukamata huyo aliyoniibia ashindwe kunifanya kitu. Anashindwa kunifanya kitu kwa sababu gani? Bwana yuko na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Tunapoimba mfalme mwema beti hii, mfalme mwema mwaminifu. Ajenda yetu moja ni kumwomba Mungu msamaha kujidharau. Hiyo ni kumwomba Mungu. Alafu unamwambia Mungu, nakushukuru kwa kunifahamisha kwamba unajua mimi nipo. Kazi yetu kumwambia Mungu, nakushukuru kwa kuwa umenifahamisha mimi nipo. Kwa sababu kesho tunapoenda kuombea mahusiano yetu na ndoa zetu, pana kipengele kidogo panahitajika. Kwa hiyo wakati huu tunaimba hizo beti, watu watamshukuru Mungu kwa sadaka ambazo wamekuja nazo. Alafu utakaa mahali ambapo panakupa uhuru wa kuomba. Tumesema hivi, tunakuja kuomba, sio kuombewa. Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi.
Jina la Yesu. Maadui zetu, maadui zetu, maadui zetu. Bwana anasema hivi, neno hilo litakuwa wala litasimama. Watakusudia neno litabatilika, watakusudia tendo litabatilika, kwa sababu tuko na Bwana, tuko na Bwana wa majeshi.
Na wape amani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tembea na Yesu.